Na rais mpya wa Brazil wa mrengo wa kulia Jair Bolsonaro ameahidi kupambana na rushwa, uhalifu, uchumi unaoporomoka nchini kwake. Kufuatia kuapishwa kwake Jumanne chini ya ulinzi mkali huko Brasilia, kapteni huyo wa zamani wa jeshi ameahidi wafuasi wake kuwa atalegeza masharti ya sheria za silaha na kuwakomboa raia wake katika mfumo wa kisoshalisti na kisiasa. Bolsonaro, ambaye amekuwa pia akilinganishwa na kiongozi wa Marekani, amepongezwa kwa njia ya Twitter na Rais Donald Trump. Miongoni mwa viongozi walioshuhudia sherehe za kuapishwa kwake ni pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo. Wachambuzi wa mambo wanasema Bolsonaro ana changamoto kubwa mbele yake kutokana na uchumi ulioshuka kwa kiwango cha juu, rushwa iliyokithiri na uhalifu. Mchumi John Sitiliet anasema lazima kuwepo na sera mpya za kiuchumi na mabadiliko ya kiviwanda ili nchi iweze kwenda katika mwelekeo unaofaa. Katika hotuba yake ya kuapishwa, Bolsonaro alikuwa na haya ya kusema.
Prometo manter.
Ninaahidi kufuata na kutetea katiba, kuheshimu sheria, kuhamasisha huduma za msingi za watu wa Brazil na kukuza jumuiya, umoja na uhuru wa Brazil.
Bolsonaro anaingia madarakani baada ya Michel Temer aliyeondoka akikabiliwa na kashfa ya rushwa.